Bali makapi yatatupwa motoni, rafiki.
Rafiki utakuwa wapi?
Watu wote, watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni
Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi.
wataimba, wataimba kabisa kwa sauti, watakusanya, watakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Atakusanya, atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Mahubiri, mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza uliye neno nzuri la Mungu utakaa wapi? Yesu atakusanya, atakusanya kwa furaha ghalani, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa bali makapi,
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa
watu wote, watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni
kukaa pamoja na Yesu.
Wataimba,
Wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi.
Yesu atakusanya,
Atakusanya
kwa furaha,
kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
bali makapi, Bali makapi,
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Yesu atakusanya,
Atakusanya
kwa furaha,
kwa furaha
bali makapi,
bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki
bali makapi,
bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa
sema bali makapi,
bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo tumeenda kuanza ibada letu, na tutasoma andiko la kufungua, na baada ya andiko hilo nitamwalika mtumishi kwa maombi ya kufungua ibada letu. Mhubiri 7 mstari wa 2, neno la Mungu linasema hivi: ni heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake. Amen. Karibu kwa maombi.
Mungu Baba, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega ndilo jina lako. Muda huu na wakati kama na huu, mbele zako tumesimama. Yaliyo mapenzi yako kwetu ndiyo haya. Tunachoomba kwako kwa muda huu ni kwamba wewe Yesu upate kutusaidia. Tuanze na wewe kama Alfa na tumalize na wewe kama Omega. Yesu, tunakualika uonekane. Yaliyo ya kwako yatendeke, ya wanadamu mbali nasi. Tunajua ya kwamba utukufu wako utakuwa nasi sasa na hata milele. Kwa jina la Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya maombi haya Nikaribishe mwimbishaji kutuletea wimbo mmoja na baadaye lile kundi la wana maombi wataleta wimbo wa pili. Karibu kwa wimbo.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Tunaimba mwimbaji wa wokovu namba 173.
Maisha katika dunia ni kama kupanda na vuna, apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Tukimtumikia Mwokozi tutapata thawabu mbinguni. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema kubwa zaidi twapata kumtumikia. Kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo watapoingia mbinguni kusifu Mwokozi, na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao. Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu, waliodumu kwa pendo watamuhimidi milele. Waliodumu kwa pendo watamuhimidi milele. Waliodumu kwa pendo watamuhimidi milele. Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema kubwa zaidi twapata kumtumikia. Kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo watapoingia mbinguni kusifu Mwokozi, na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao. Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu, waliodumu kwa pendo watamuhimidi milele. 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 Waliodumu kwa pendo watamuhimidi milele.
Haleluya.
Ombe alena mboka mboka yangene mboka eshishietane kauli ya ombe.
Taule ya ulo kemba ombe. Mboka echo mboka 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 ombe alina mboka mboka yangena mboka eshishietane taule ya ulo ombe mboka echo mboka.
Mshangao dunia mwamkataa Bwana Yesu, mwachagua Baraba Kondoo waliovumilia tabu za dunia, walioshinda dhiki za dunia, makao yao Yerusalemu, mji mtakatifu, mji
Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, Mungu awabariki sana katika huduma ambayo mmetoka kuitoa. Nimkaribishe mchungaji kuombea matoleo. Karibu.
Ni mtu ambaye anajishusha, anaona kwamba yeye hana nguvu, yupo aliye na nguvu zaidi yake kabisa. Nikwambie kitu kidogo, tukio hili sio tukio ambalo kila mtu anaweza akasema mimi nishazoea, kwenye familia yetu wengi wameshakufa, nimezoea kufiwa. Nani anaweza kuwa yuko hapa amezoea kufiwa? Hili sio zoezi. Si kwamba mtu anaweza akasema nimezoea kufiwa, maana wengi wameshakufa, ni vitu vya kawaida. Likikutokea ndugu, ni hatari. Unaishiwa nguvu hata za kusema, hata za kusimama na kutembea. Ndio maana kwetu mtu akifa namna hii, wale wa nyumbani, wale wa ndani, hata wakitoka ndani kwenda kujisaidia, mpaka washikiliwe na wengine, maana ameishiwa nguvu kulingana na tukio lililo mbele yake. Kama unanielewa, sema amina. Kwa hiyo mtu ambaye Bwana anamthaminisha, anampa thamani, ni mtu ambaye anajishusha, anajiona yeye hana nguvu, hawezi akafanya chochote bila Yehova aliyemuumba. Hawezi akaamua kwenda sehemu asiposikiliza sauti ya Bwana. Mtu ambaye ni mnyonge, Bwana anasema mtu ninayemwangalia sana, mtu ninayemthamini mimi, mtu ambaye ninamjali. Tafsiri ya Kiswahili kingine kinasema mtu ninayemjali ni mtu ambaye kwake anaona ni wa chini sana, na ukijifanya wa chini ndiposa Yehova atakuinua juu. Sema amina. Ni nani yuko hapa huwa na tabia hii ya kujishusha? Inua kidole. Ipo zawadi hapa. Mtu ambaye ndani yake anajisikiaga kwamba yeye yupo, hayupo, amekimbia mwenyewe. Jamani, Yesu asifiwe. Mtu ambaye hata akikutana na mtoto mdogo anamsalimia kwa heshima, ni ishara ya kujishusha. Mtu ambaye anajisikia kwamba ukubwa haupo kwake, hata kama amepewa cheo, hicho cheo amekipewa na wale anaowaongoza, moyoni mwake ajue kwamba niko hapa kwa sababu ya wale walionipa kura, kama ni kiongozi aliyechaguliwa. Ni mara ngapi umejishusha kwa watu unaowaongoza ndugu? Unaweza kuwa kiongozi wa dini au kiongozi wa jamii. Ni mara ngapi umejishusha, uko mnyonge mbele ya wale unaowaongoza? Ni mara ngapi? Na kama umechelewa hujaingia kwenye hiyo orodha, hebu jiingize baada ya neno hili ili Bwana akuangalie, maana anawaangalia walio wanyonge. Amina. Lakini tabia namba 2, sikiliza, naomba utulie, usikilize. Ndugu tulia, hili ni neno na hii ni ibada, heshima kwa ibada. Tabia namba 2 ya mtu ambaye Bwana anamwangalia sana, Bwana anamheshimisha, Bwana anamthaminisha, anampa thamani, ni mtu mwenye roho ya toba. Nisaidie kusema toba. Hiyo hiyo toba hiyo. Kumbuka umeshakosea wangapi, alafu hujaomba msamaha kwa watu uliowakosea. Unafikiri katika kijiji cha KN umeshakosea wangapi? Mbona hujawaomba msamaha? Yaani ndani yako tabia ya toba haimo. Hebu inunue kuanzia leo, na haitolewi pesa, ni kwa kuzingatia sauti hii ambayo Bwana ameituma kwenye matanga haya, ili ndani yako tabia ya kuwa na roho ya toba ijiunde mara moja kuanzia leo. Ni mara ngapi umemkosea Bwana Muumba? Ni mara ngapi umemkosea Mungu? Ni mara ngapi unachafua tabia zako za kibinadamu? Lakini Bwana anasema mtu ninayemthaminisha ni mtu mwenye roho ya toba ndani yake. Roho ya toba maana nyingine ni moyo wenye majuto. Ukikosea mtu yeyote, ukimkosea Mungu Muumba, unajutia makosa uliyoyafanya.
Nilikuwa makini sana wakati mtumishi wa Bwana amesimama kusema kwa dakika chache, kwa maneno machache sana kuhusu historia ya maisha ya kiroho ya marehemu huyu. Anasema kwamba kila mara walipokuja kumtazama na kumjulia hali, jambo la kwanza lililokuwa linatoka kwa kinywa chake ilikuwa ni kutengeneza maisha yake. Kwa tafsiri nyingine, alikuwa ndani yake na roho ya toba, anajitathmini. Ni kama vile mtu ukienda hospital pale Red Cross ati unaumwa, wale wataalamu wanasema hivi, kabla ya kukupea dawa, kabla ya kukuhudumia, unatakiwa ujulikane miaka yako na uzito, unapima kilo ngapi. Kuna kitu fulani pale, sijui jina lake, lakini watakwambia panda hapo, unakanyaga. Kinaitwaje? Yaani mtu mwenye tabia hii ni mtu ambaye anatumia mzani kila dakika. Yaani unajipima mwenyewe, uzito wangu kiroho ukoje? Maisha yangu ya kiroho yanafikia wapi? Nimekosea wapi ili nijikosoe alafu ninyooke? Ni mara ngapi umefanya hivyo? Alafu hili halina mipaka, eti kwa sababu mimi ni mwalimu, mimi ni mchungaji, mimi ni askofu, siwezi kuungama. Wewe ungama. Usisubiri mpaka saa hii ikikufikia hili tukio ndio tuachie sisi nafasi za kupamba. Mtu huyu kweli tulimuona vizuri kweli. Kuna wataalamu wamesomea hotuba za hivyo za kupamba tabia za mtu wakati amekufa. Na kuna mwimbaji hapa tumesikia ameimba kwamba mtu akishatoweka mambo yatawekwa sasa ya kupamba maisha yake. Kabla alijakufikia ili tukio la kulala mauti. Ndugu, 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 yuko wapi? Ndugu, tengeneza maisha yako. Ndugu, tengeneza maisha yako. Kabla hujalala mauti, tengeneza maisha yako. Kabla hujalala mauti, anza kuorodhesha ni mangapi umekosea ili ujutie mbele za Yehova Mungu wetu. Kama unanisikia sema amina. Sikiliza mtu wa Mungu, katika Zaburi ya 51 ukiisoma hiyo Zaburi unakuta toba ya Mfalme Daudi, jinsi ameimba, ameeleza maneno ya kuomba rehema kwa Bwana. Na alipotamka maneno haya Mungu alifurahi sana. Zaburi ya 51 ni maombi ya rehema mtumishi Daudi.